Mary Waithera, mwenye jinsia mbili aliyeishi kwenye hosteli za wasichana. Makala haya yameandikwa kwenye gazeti la Uwazi kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kulikuwa na hali ya sintofahamu wakati Mary Waithera au James Karanja alipozaliwa mwaka 1991. Wakati akizaliwa, wakunga walinyamaza wasijue cha kumwambia mama yake mzazi, ambaye alikuwa na shauku kubwa ya kujua aina ya mtoto aliyejifungua. Ukweli ni kwamba Mary au James alizaliwa akiwa na jinsia mbili, yaani ya kiume na ya kike. Mama yake akataka kujua sababu za mwanaye kuzaliwa akiwa hivyo, na hapo ndipo madaktari walipomlaza kwa takriban wiki 3 kufuatilia hali yake hiyo. Baadaye ilibainika kuwa mtoto huyo alizaliwa na jinsia mbili na hakukuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kuwaruhusu wazazi kumchukua na kurudi naye nyumbani. Waliporejea nyumbani ndipo wazazi hao walipokubaliana kumlea kiumbe huyo kama mtoto wa kike. Na huo ndio ukawa mwanzo wa maisha ya Mary. Msikilize hapa. Nilizaliwa nikiwa na jinsia mbili, lakini hakuna aliyejua zaidi ya watu wa karibu yangu. Anaeleza kijana huyo ambaye mbali na kuitwa Mary pia hupendelea aitwe James na kuongeza. Baada ya wazazi wangu kujua hivyo, waliamua kunilea kama msichana, lakini walijua baadaye naweza kuishi kama mvulana. Cha kusikitisha ni kwamba kutokana na hali yangu hii, ndoa ya wazazi wangu ilivunjika. Babu alituacha akisema familia yao haijawahi kuzaa mtu aina yangu. Wakakataa nisiitwe hata jina la ukoo na hata nisirithi mali, eti ni laana. Kutokana na hali hiyo, mama yangu alipatwa na msongo wa mawazo. Akanilea kwenye mazingira magumu sana. Niliitwa jina la nyanyangu, yani bibi yangu. Nilifanya kazi za kike na mama yangu alinilea kama mtoto wa kike, akinitayarisha kuja kuwa mke mwema. Katika kijiji chetu watu walinichukulia tofauti sana, kwani nilikuwa msichana pekee niliyekuwa nikiendesha baiskeli. Katika mazingira ya shule, Mary anaeleza kuwa alikutana na changamoto nyingi, ambapo wapo walimu na wanafunzi ambao walitaka kuthibitisha kama kweli ni msichana au walikuwa na tabia za kisagaji tu. Wapo walotaka kuona taulo zangu za hedhi na kuna walimu walikuwa wakiniita mvulana. Anaeleza kijana huyo na kusema kuwa alipofika kidato cha tatu aliona mwili wake ukibadilika na kuwa wa kiume. Mabega yakapanuka na sauti ikabadilika. Kwa kuwa nilipelekwa shule ya boarding, nakumbuka kuna msichana mmoja nilimsikia akisema, safari hii tumeletewa mwanaume. Hakika wanafunzi wengi walikuwa wakitaka kujua kilichopo katikati ya miguu yangu. Nikawa naoga usiku wa manane kabla ya wanafunzi wengine kuamka ili wasinione. Kutokana na muonekano wangu, wasichana wakaanza kupendezwa na mimi, hasa pale nilipopewa ukiranja. Wakaanza kuniandikia barua na walimu walipozinasa nilifukuzwa shule kwa kudaiwa kueneza mapenzi ya jinsia moja. Mbali na changamoto zote hizo, ilifika wakati Mary alirudisha shule na kuendelea na masomo. Akafanya mtihani wa kitaifa, akafaulu na kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Ugumu ulikuja pale alipotakiwa kujitambulisha, ambapo mara kadhaa alipofika katika geti la kuingia chuoni hapo na kutakiwa na walinzi ajitambulishe. Alizua balaa pale aliposema anaitwa Mary Waithera, wakati alikuwa na muonekano wa kiume. Hata waadhiri nao walipata ukakasi wa kumtambua, hasa pale walipotajiwa jina la Mary wakati kwenye kitambulisho chake kulionekana picha ya mwanaume. Hali hiyo ilimfanya wakati mwingine kucheleweshwa kufanya mtihani na hata kufukuzwa. Kutokana na masaibu aliyokuwa akipitia, kuna wakati alitamani kujiua mara tatu, lakini azima yake hiyo ilizuiliwa na Mungu. Hatua hii ilisababishwa na unyanyapaa kwa baadhi ya jamii na ile hali ya kudhani kwamba kuzaliwa ukiwa na jinsia mbili ni laana. Mbaya zaidi ni baadhi ya watu kuua watoto wenye jinsia mbili baada ya kuzaliwa ili kukwepa mikosi, dhana ambayo ni potofu kabisa. Kinachomfanya Mary awe na amani kwa sasa ni uamuzi wa Kenya kuwa taifa la kwanza barani Afrika kuwatambua watu hawa wenye jinsia mbili. Imedhamini.